Hatuna budi ya kumcha na kushikamana na ucha Mungu, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibana fillah, amma almawdhu' khutbatuna alyawm, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, sanatakallam, tutazungumzia juu ya kauli ambayo inasema man arifa makanahu au man arifa wasaahu faqad naja, hakika yule ambaye ataitambua nafasi yake na atautambua wakati wake alionao, faqad naja, huyu mtu atakuwa ni mwenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, ni juu ya kila Muislamu, ni wajibu juu ya kila Muislamu mwanaume na mwanamke autambue wakati wake alionao na aitambue sehemu yake aliyopo, ndipo apate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule atakayeishi kinyume na hapo, akawa hajitambui yeye mwenyewe ni nani na wapi ametoka na wapi alipo na ni wapi atakakokwenda na ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya, ni mambo gani anatakiwa kuyafanya hapo sehemu hiyo alipo. Ndugu zangu katika imani, ukishajitambua hivyo Muislamu, na kinyume chake usipojitambua ukayatambua mambo hayo ambayo ni wajibu juu yako, basi utaishi katika maisha ya hasara. Kinyume chake hautaishi maisha ya furaha na wala hautaishi maisha ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibana fillah, tukiangalia kwanza sehemu ambayo tuliopo, tupo katika mgongo wa ardhi, tupo katika ulimwengu wa dunia. Ardhi hii au dunia hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika ulimwengu huu, kuna malengo maalum, malengo maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta tuweze kuyatekeleza. Inna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na anaturuzuku, hakutuacha hivi hivi, anaturuzuku, lakini vile vile hakutuacha hivi hivi, walam yatrukna haman bal arsala ilaina rasula, bali ametutumia kwetu mtume, mjumbe atakaye tubainishia halali na haramu, haki na batil, mabaya na mazuri. Man ata'ahu dakhala an-nar, atakayemtii mtume huyo man ata'ahu dakhala al-janna, atakayemtii mtume huyo basi atakuwa ni mwenye kuingia katika pepo na katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asahu dakhala an-nar, na atakayemwasi mtume huyo atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Amethibitisha hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake pale aliposema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu, watu wa umma wangu wote watakuwa ni wenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa man aba, isipokuwa kwa yule ambaye atakataa yeye mwenyewe kuingia peponi. Masahaba ridwanullahi alaihim wakashangazwa na maneno hayo, kwa sababu wanajua ni jambo ambalo haliwezekani kwamba mtu ataambiwa ingia peponi akatae kwamba mimi siingii. Wakauliza, ya Rasulullah, man yaaba ay, bimaana man yaaba yadkhula aljanna, ni nani huyo ya Rasulullah atakayekataa kuingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi akaenda kinyume na maamrisho yangu, basi huyu atakuwa amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tushikamane na yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ataa rasul faqad ataa Allah, anayemtii mtume huyo ndiye aliyemtii Allah. Hatuwezi kumtii na kuyafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala Bila kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, man arifa makanahu faqad naja. Tumeletwa katika ulimwengu huu ili tuweze kutimiza malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema katika Qur'ani kwamba hakika wakuwaumba, anasema hakika hatukuwaumba majini na watu, wama khalaqtul jinna wal ins, sikuwaumba majini na watu wanadamu, illa liya'budun, isipokuwa waweze tu kunifanyia ibada, waweze kunitumikia katika utukufu wangu na ukubwa wangu. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo kila Muislamu, kila muumini anayejitambua kwamba yeye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ajitambue katika nafasi yake aliyonayo, sehemu aliyopo, kwamba hakika yeye lengo lake, lengo la kuletwa hapa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufanya ibada, ni kufanya ibada za kumtakasa na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada hizo hazimnufaishi chochote Allah subhanahu wa ta'ala, hanufaiki kwa chochote kwa ibada tunazozifanya, wala hapati hasara katika pale ambapo tutaacha kufanya hizo ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa ibada hizo zinatunufaisha sisi wanadamu, ni moja katika shukurani za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika zile neema ambazo ametuambia kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema nyingi sana ambazo anatuneemesha na anaturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kumlipa na hakuna chochote tunachoweza kufanya kuzifidia neema hizo, isipokuwa tunatakiwa sisi tuelekeze shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shukurani hizo ni pale tunapoenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, tunapofanya ibadati mbalimbali, tunapofanya ibada mbalimbali za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tunapojitambua sisi malengo ya kuletwa kwetu duniani. Lakini katika ibada hizo Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea nyakati maalum ambazo ukifanya ibada katika nyakati hizo unaandikiwa thawabu na ujira na unapandishwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko nyakati nyingine. Mwenye kutambua wasaa alionao basi huyo amefaulu. Ndugu zanguni katika imani, tuko na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala amesema ayyama ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Na ni kweli kila mmoja wetu ni shahidi juu ya mwezi huu, ni shahidi juu ya kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni masiku machache yenye kuhesabika. Tuangalie tumebaki na siku ngapi na tulianza lini. Ramadhani inaondoka ndugu zanguni katika imani. Lakini shida sio Ramadhani kuondoka, imetuacha vipi? Imetujenga, tumepata kufaulu, tumepata uchamungu kama lilivyokuwa lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au kwa sababu ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuja kufaradhisha saum katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambayo saumu ndiyo ibada kubwa sana inayopatikana katika mwezi huu mtukufu na ndiyo ibada ambayo inatambulika sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaita watu maalum, sio watu wote, kwa sababu hakusema ya ayuha nas au ya ayuha alladhina aslamu, amesema ya ayuha alladhina amanu, yenye ambao mmeamini. Hapa amewaita waumini peke yao, kwamba hao waumini ndio wanaowajibikiwa ibada hiyo anayokuja kuitaja. Kutiba alaikumus siyam, hakika nimefaradhisha, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa, mmeandikiwa juu yenu kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kauli hii ndugu zanguni katika imani alitaka kututanabaishia kwamba hakika kama kuna mtu ambaye atahisi kwamba labda Ramadhani ni mzigo mzito amesukumiwa yeye au umesukumiwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yetu, au kama kuna mtu ambaye atahisi kwamba hakika Ramadhani hii ni upendeleo, tumependelewa sisi peke yetu, basi fikra hizo ziondoke. Akatwambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa maana hii haijaanzia kwetu.
Yawezekana wao walikuwa wanafunga siku nyingine si Ramadhani, lakini amekwisha tuambiwa waliokuwa kabla yenu pia nao walifaradhishiwa jambo hili. Lakini lengo ni nini la kuwafaradhishia waliokuwa kabla yenu na kuwalazimisha na nyinyi pia umma huu? Lengo ni kitu gani? Lengo ni lipi mpaka uache chakula, uache kinywaji aliyakuwa una kiu, uache chakula aliyakuwa uko na njaa, uache matamanio aliyakuwa una uhitaji na matamanio hayo kuyatekeleza? Lengo ni nini? Amekuja kulizungumza mwisho wa aya hiyo akaliposema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kumbe swala hili, jambo hili la kutekeleza saumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala linamzidisha mtu imani na linamuongezea ucha Mungu uliokuwa mkubwa pale atakapokuwa ameenda katika malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo aya hii, ndugu zanguni katika imani, inatuonesha kwamba Ramadhani itakapoondoka tukajikuta sisi sio wacha Mungu, kwa sababu Ramadhani, ucha Mungu huu unaosema katika aya hii unatakiwa Muislamu uwe nao kabla ya mwezi wa Ramadhani, pale unajiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, uwe umeijenga nafsi yako vizuri, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uishi katika uchamungu, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kipimo cha kumpima mtu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umemjenga, umemwachia hiyo athari ya uchamungu kama ilivyokuwa lengo lake na makusudio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kututeremshia mwezi huo, ni pale unapoondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada ambazo kwamba alikuwa akizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ataendelea nazo, au alikuwa yeye anaswali, anafunga, anafanya ibadati mbalimbali kwa ajili tu ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni katika imani, hakika mmoja wetu akijikuta ni mtu wa sampuli hiyo kwamba ukiondoka mwezi wa Ramadhani basi na yeye ibada anaziacha, basi atambue kwamba yeye Ramadhani haijamjenga, Ramadhani hajapata athari yoyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndugu zanguni katika imani, Jibril alayhi salam siku moja, miongoni mwa dua ambazo aliwaombea watu, miongoni mwa dua mbaya ambazo aliwaombea watu na laana kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dua hizo alimwambia kwamba hakika amepata hasara, ameangukia pua yule ambaye umempita mwezi mtukufu wa Ramadhani, umemkuta yuko hai mpaka ukaondoka, ana afya njema, ana wasa wa kutekeleza ibada, kila ibada ambazo kwamba yuko na uwezo nazo. Basi mwezi huo mtukufu wa Ramadhani kisha ukaondoka ukamalizika, akabaki na madhambi yake hivyo hivyo, hajafutiwa madhambi. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, inaonyesha kwa hayo maneno matukufu ya Jibril alayhi salam kwamba hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukijitambua sisi, man arifa makanahu faqad naja, tukiitambua nafasi tulionayo na wasa tulionao, hakika mwezi wa Ramadhani utatuacha kama watoto waliozaliwa, yani kwa maana utatukosha madhambi yote, kwa sababu ndugu zanguni katika imani, ibada zinazofanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule anayeswali swala ya sunna anahesabiwa na anaandikiwa kama ameswali faradhi, katika faradhi ambayo ni wakati mwingine usiokuwa mwezi wa Ramadhani. Na yule anayeswali swala ya faradhi anahesabika swala hiyo ameiswali mara 70. Lakini ndugu zanguni katika imani, ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani linapatikana siku, unapatikana usiku katika kumi la mwisho hili tulilonalo. Ndio maana ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikesha usiku huu, alikesha masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho, akilala msikitini, akilala itikaf, ili aweze kupata huo usiku uliokuwa mtukufu wa Lailatul Qadr, usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema khairun, ni mbora usiku huo, bimaana matendo yatakayofanyika ndani ya usiku huo ni bora min alfi shahr, kuliko miezi 1000 ambayo ni takriban miaka 83. Unafanya ibada kwa usiku mmoja, unahesabiwa ibada hiyo umeifanya kwa miaka 83 na zaidi. Ndugu zanguni katika imani, ndio maana tumeambiwa hakika sisi Waislamu, sisi waumini, tunatakiwa sisi tuutangulie wakati, tusiwe nyuma ya wakati, tuutangulie wakati. Tunautangulia wakati kwa namna gani? Kama unafanya ibada ndani ya usiku mmoja, unahesabiwa umefanya ibada ndani ya miaka 83, umri ambao mimi na wewe wengine hatujaishi hapa duniani na hatuna uhakika kama tutaishi. Je, kila Ramadhani unafanya hivyo? Ndugu zanguni katika imani, ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Tukishindwa sisi kuingia peponi, hakika utakuwa ni uzembe wetu na tutakuwa tumekataa wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitambue, tutambue sisi ni kina nani na tuko wapi na wapi tumetoka, ndugu zangu katika imani, na hapa tulipo ni sehemu ipi na ni mambo gani yanayotakiwa kufanyika katika sehemu hii ambayo ni wajibu kwetu, na baada ya hapa sisi tutahitajika twende sehemu gani, na huko tutakuta kitu gani huko ambacho tutaenda kulipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu.